Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV. Madini ya migogoro, vifo vya kutisha, mapigano yasiyoisha, lakini matunda yake yanakufanya wewe usogeze siku kwa kufurahia ulimwengu wa kidigitali. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa John Justin John Alet. Kuanzia madini ya tini, tantalum, tungsten na dhahabu. Madini haya yote yanapatikana katika vifaa vyetu vya kielektroniki na yote huchukuliwa kuwa madini ya migogoro kutokana na asilimia kubwa yanatoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, huku ambako vita inaendelea mpaka hivi sasa. Ukiachana na vifo na changamoto lukuki zinazowapata wachimbaji wa madini haya, watengenezaji na sisi watumiaji wa simu ndio tunanufaika kwa kiwango kikubwa. Najua unaweza pata maswali mengi, kwa nini kwenye simu janja ama smartphone kama tulivyozoea kuna asilimia kubwa ya madini? Kwa mfano, tini au bati hutumiwa kuunganisha vifaa vya simu kwa pamoja, wakati tantalum hutumiwa kutengeneza kapasita ambazo huhifadhi nishati ya umeme, na dhahabu hutumiwa kwenye circuit board pamoja na connectors. Ni asilimia 2 tu ya bati, tungsten na dhahabu duniani hutoka DRC na nchi jirani, lakini asilimia 67 ya tantalum duniani inatoka DRC na Rwanda. Na mashariki mwa DRC ambako madini haya yanapatikana, kuna ghasia zinazotokana na mvutano wa kihistoria kati ya makabila ya Wahutu na Watusi. Wakati huo DRC ina makadirio ya dola trilioni 24 katika rasilimali za madini ambazo hazijatumika. Bado nchi hiyo imebaki kuwa ndani ya umaskini mkubwa na ghasia, huku ikidhaniwa kuwa uchimbaji wa madini haya manne husaidia kufadhili machafuko nchini humo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inachukuliwa kuwa nchi tajiri zaidi duniani kwa mali na rasilimali zinazopatikana katika nchi hiyo. Maji yasiyo na kikomo kutoka mto wa pili kwa ukubwa duniani, mto Kongo, hali nzuri ya hewa na udongo wenye rutuba, mbali na madini kama vile shaba, dhahabu, almas, yulan, kolatini na mafuta ni baadhi tu ya madini ambayo yanapaswa kuifanya nchi ya Kongo kuwa moja ya nchi tajiri zaidi duniani. Hata hivyo, kutokana na urahisi wa uchimbaji wa rasilimali hizo katika taifa la nchi ya Kongo, taifa hilo linaonekana kama limelaaniwa kabisa na utajiri wake wa madini hayo. Badala ya utajiri, Kongo inabaki kuwa taifa lisilo na matumaini. Mwenyezi Mungu wanusuru wana Kongo. Mungu ibariki Kongo. Mungu ibariki Afrika. Naitwa John Justin John Alet. Hadi wakati mwingine. Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.